Bwana Joha Steven Kabelende akiwa ni mkurugenzi na mmiliki wa kampuni ya Jaco Service Group mnamo tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2002 katika maeneo yasiyojulikana katika ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa amenuia kufanya udanganyifu, aliweza kuandaa hati ya uongo inayoitwa Certificate of Registration for Taxpayer Identification ambayo ni TIN namba 101 325 695 ya tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2002, ikionyesha kwamba Joha Steven Kabelende alipata usajili au alisajiliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania na kwamba alipewa TIN namba 101 325 695 ambayo ilianza kufanya kazi rasmi tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2002, swala ambalo alijua si la kweli. Lakini pia katika shtaka la pili alishtakiwa kwa kosa la kuwasilisha nyaraka za uongo ambalo ni kosa kinyume na kifungu cha 342 cha sheria ya makosa ya jinai namba 16 kama ilivyofanyiwa mapitio mwaka 2019. Maelezo ya kosa ni kwamba Joha Steven Kabelinde akiwa ni mkurugenzi na mmiliki wa Jaco Service Group Company kwa tarehe tofauti kati ya tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2019 na tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2019 katika ofisi za TANROADS zilizoko wilayani Babati mkoani Manyara, huku akijua aliweza kufanya udanganyifu kwa kuwasilisha nyaraka yenye maelezo ya uongo iitwayo Certificate of Registration for Taxpayer Identification Number, yaani TIN number 101 325 695 ya tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2002, ikionyesha ya kwamba certificate hiyo, yaani TIN number hiyo namba 101 325 695 ilikuwa imetolewa na kamishna wa VAT wa TRA, ikionyesha kwamba Mr. Joha Steven Kabelinde amesajiliwa kama mlipa kodi, ambapo hiyo TIN number ilianza kutumika rasmi mnamo tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2002. Mshtakiwa amekana mashtaka yote dhidi yake na shauri hili litatajwa tena tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2020.